Yes bana, mambo vipi? Hope una enjoy sana. Hii hapa ni Lokoma Radio Online and of course kupitia Lokoma TV unaangushikia pale, unaona maonyama yote haya ambayo unayaona hapa. Mimi naitwa Nadi Dadi Chari, niite Wiz Snad Junior. Bana, kwa wewe mshikaji wangu ambaye this time around unaicheki hii hapa interview, nikwambie tu kwamba kama unahitaji kununua gari bora, basi Magari Used Magomeni wapo kwa ajili ya kukupa gari bora zilizo na ubora kwa gharama nafuu kabisa zaidi kuliko sehemu yoyote ile. So unafika tu pale Magomeni Mwembe Chai, unachukua ndinga yako, au sio bana? Lakini pia kama uko mbali na unataka kuwasiliana nao, basi utawacheki kupitia 0712 52 20 20 au 0766 79 44 44. Unawacheki Magari Used pale Magomeni Mwembe Chai kwa magari bora kabisa bana. Leo kipaza kimenasa kwa mwanangu sana, anaitwa Malkia Mweusi, mimi namuitaga Black Queen. Inakuwaje?
Yeah, fiti sana.
Uko vizuri?
Hey, kama kawa.
Bana, mizunguko imekuwa mingi sana mshikaji wangu,
Yeah, harakati. Hakuna kupoa, hataki kula mawe, sasa tutafanyaje?
au sio?
Yeah.
Yeah, nimekuja na Brace Joe.
Yeah, break Joe.
Yes.
Mambo ni aje bro?
Da, nashukuru Mungu tumefika salama.
Tuko sawa?
Yeah.
Bana, mmenipigia simu muda mrefu sana mkaniambia mko hapo nyuma tu.
Yeah, harakati.
Wasanii mnakuwaga na kamba sana eh?
So kamba ni vile mambo yanakuwa yanashonana, alafu umbali unakuwa ni mrefu, kwa hiyo yeah, inabidi sasa ujiongeze.
Au sio?
Upae tu kinamna.
Yeah man, tulikuwa tunaisubiri sana hii siku na of course imefika, au sio eh? Yes, tumeangushikia hapa Lokoma headquarters, ndo hapa bana, tuko tu hivi, au sio?
Yeah. Pakali sana, yeah.
Au sio eh?
Sana.
Black Queen bana, nilikuwa natamani sana tupate siku moja wasaa tuzungumze, tupige story kutokana na vile ambavyo mimi naviona kwenye mitandao, au sio?
Yeah.
Umekuja na staili yako ya kushambulia sana, alafu nilikuwa najaribu kusikiliza track zako, naona huyu dada mbona anaweza, yaani mbona anajua, lakini mbona kama anashambulia sana, na alafu anashambulia familia zako, kwa sababu mimi naamini wanawake kiungana bana na kwa kitu fulani hivi, si unaelewa?
Yeah. Yeah. Yeah, true. True. Yeah.
Kwa nini umeamua kuja kwa njia hiyo?
Niseme tu kwamba sio kama eti mimi ndo nashambulia wengine, no. Mimi namshambulia mtu mmoja ambaye nishasema nakufa naye.
Aha.
Yeah, kwa hiyo namshambulia mtu mmoja ambao unakuwa unatoa diss track na kazi pia nachanganya. Sio kama ndo diss track tu, no.
Yeah.
Nachanganya na kazi na diss tracks pia ndani.
Yeah. Kwa nini umechagua hiyo engo ya kumshambulia huyo mtu mmoja? Yaani kwa nini?
Ni kwa sababu alinikwaza.
What happened?
Before huko naanzaga alinikwaza, ambao ni vitu sawa vya personal sasa. Sitaki kuviweka, lakini alinikwaza na yeye anajua, that's why. Yeah, sababu mimi siwezi kukurupuka kumchana mtu, na mimi nikikuchana respect. Yeah, yani respect, sababu mimi sichani mtu mbovu.
Yeah.
Kwa hiyo nikikuchana heshimu.
Okay.
Yeah.
All right. Rosa Ree au sio bana, ndo mtu ambaye naona umekuwa ukilia naye sana. Sisi tumeweza kufahamu hivi karibuni.
Yeah.
Lakini nimeona haso zako ni za kitambo kidogo, ni muda mrefu kidogo umekuwa ukijitafuta huku na kule na nini.
Yeah.
Kwa nini yeye?
Okay, kwa sababu kwanza naweza kusema hizo sababu ambazo ziko nje kabisa ambazo sitozisema, na sababu za pili ni kwa sababu pia mimi nimemzidi vitu vingi.
Oh yeah?
Na sababu ya tatu amenitangulia, lakini namuheshimu, lakini haniwezi.
Okay.
So huo ni ukweli ambao nitakuwa inabidi ukubali. So akiingia kwenye interviews aache kusema yeye ndo goddess, kwamba hamna mtu akuja kumpiku.
Oh yeah.
Ya ndo mi Black Queen nishampiku na nishamtoa, so sidhani kama anataka kujitetea, ashazeeka.
Okay. Rosa Ree alikufanyaje? Hebu zungumza, unajua sometimes watu wanaweza kukuchukulia rude, unajua eh?
Okay, mi kwa kifupi yule mi niseme mi sioni mchango wake kwenye upande wa hip hop wa wanawake.
Female rappers, yeah.
Yes, sioni mchango wake, that's why nimemchana, nimeacha wote. Na hao wengine pia hata walikuwa wamezingua singewachana. Kwa sababu yeye ndo watu wanamchukulia kama kioo.
Yeah.
Kwa kama watu wanakuchukulia kama kioo afu unazingua, lazima mimi nikuchane.
Okay.
Yeah.
So kwenye hiyo crown ya yeye kuwa goddess au muoni huko kabisa?
Now I'm the goddess of new generation. Kwa hiyo sasa hivi hayupo tena.
Aha.
Na ndo maana sasa hivi hamna kitu anafanya zaidi ya kulea. Kitu gani anafanya sasa hivi? Okay, niambie. Kwa hamna kitu anafanya, so I'm the goddess of generation.
Yeah.
Na watu wangu wamekubali, wamenipokea, so kazi zinatoka nyingine kali sana.
Oh yeah.
Oh yeah, watu wategemee.
Okay. Kulikuwa kuna project moja inaitwaga Dada Hood, nafikiri ilikuwa ya Mami Baby ile.
Yeah.
Sijakuona pale.
Oh, nilikuwa nasoma.
Yeah.
That time hata muziki bado nilikuwa sijaanza.
Okay.
Yeah, ko nadhani inshallah. Sababu sasa hivi pia niko town.
Okay.
Yeah, naweza tukafanya vitu vingi sana.
Yeah. Rosa Ree kabla hajazingua hivyo ambavyo unatuambia amezingua, uliwahi kumsikiliza ukasema yes?
So yes, naweza kusema ni mtu ambaye ameniinspire.
Ni mtu ambaye amesababisha mimi kufanya ninachokifanya.
Oh, yeah.
Yeah, kwa hiyo kuna engo ambazo mimi naona ameenda makosa, so nimeona nimnyoshe kidogo.
Okay.
Yeah.
Ukali wake uko wapi Rosa Ree? Kama wewe, yani unajua mtu hawezi kuwa na ubaya tu.
Yeah, kweli.
Kuna sehemu tu itakuwa lazima akufurahishe.
Yeah, lazima awe noma.
Yeah.
Yeah, mimi Rosa Ree ananifurahisha anavyobinua mdomo. Yeah, the way anajikubali.
Yeah.
Yeah, huo ndo ukali alionao, lakini kwenye kurap ana ukali wowote.
No, yeah.
Yeah.
Umezungumzia issue ya kulea hapo kwamba kitu anachofanya this time around ni kulea tu.
Yeah.
Right. Hauko proud kuona mwanamke mwenzako anafanya hip hop, ana act mgumu, lakini mwisho wa siku akiwa home yeye ni mama?
Okay, ni vizuri na vizuri sana, tuna feel proud, lakini okay, sawa, we ni mama, umefanya nini?
Na yeah.
Umefanya nini kwenye game? Okay, nitajie impact za Rosa Ree tatu kwenye game.
Aha.
Ehe,
Rosa Ree ashai kuchukua mpaka matuzo yeah.
sawa, hizo ni zake. Na mimi nasemea tukija kwenye engo ya jamii, kwa sababu we means I mean inspire, okay.
Sasa umesema amekuinspire. Yeah.
Lakini sisi tukiongelea engo yako, okay, ukitaja A-list ya, so yeye ni A-list anavyojiita.
Yeah.
Ukitaja msanii yote ambaye yuko juu ni kwamba kuna impact ambazo jamii nzima wanazijua.
Oh yeah.
Taja kina Jide, si unaona okay, Jide amefanya 1 2 3.
Yeah.
Rosa Ree kafanya nini zaidi ya kusifiwa?
Bwana we.
Kwa mimi, kwangu mimi ana impact yoyote. Hata akiacha muziki sasa hivi, I'm the goddess, so hip hop iko mikono salama sana.
Au sio bana? Oh yeah. Mafemale rapper kwa wachache sana kibongo bongo, right? Compared to nchi zilizoendelea kama labda Amerika, au sio?
Yeah. Yeah.
Kibongobongo mko wachache kinoma yani, na mnahesabika nyewe ambao mnaua kabisa, ambao mimi nawaaminia kwa sababu na wewe ni mnyama sana ujue, unafanya sana.
Yeah. Yeah.
Hauoni kama it's a time kuweka hiyo reunion mkafanya kitu pamoja ili muitoe game hapa muipeleke mbali zaidi?
Tuko wengi.
Yeah.
Female rappers ni wengi ambao nawasikia kila siku ni wengi sana. Ila shida wengi wanashindwa pa kuanzia. Nani wa kuwasupport hakuna, nani wa kuonyesha njia hakuna. Kwa hiyo wanawake wengi wanaona okay, na wanawake wengi sana ukiangalia kwenye game, game inahitaji vitu vingi.
Yeah.
Wanashindwa jua na wanaanzia wapi, kwa wengi wana give up. So ndio maana mimi female rappers wengi sana wameshanicheki. So mimi mtu akinicheki, okay, tunaambia okay, tutafanya 1 2 3, inakuwa hivyo. Kwa wengi wanashindwa pia kufanya. Lakini mimi natamanigi sana huo muungano. Sasa ndio wao kina Rosa Ree wanafanya nini huko juu? Hamna nothing. Zaidi ya kujisifia tu I'm the goddess. Na mimi asija kwamba akutana na mimi live amzingua.
Like personally, yani.
Yeah, yani mimi niko serious na mchongo. So utani, anafanya nini?
Unamchapa yani.
Anatupotezea muda. Atoke.
Okay. Kuna msemo unasema hip hop ina boost show, sasa vipi inakosa soko?
Anayesema hivyo ujue ana pesa. Huyo ni njaa, afu sio mwana hip hop. Kwa sababu hip hop ingekuwa sio ina soko, sio haifanyi chochote, mimi hata nje basi nisingekuwa naenda.
Yeah. Oh yeah.
Mimi nimeenda nje. Kuna visanii wenyewe wa Bongo Flava lakini havijai kutoka hata nje. Na mimi maisha yangu naishi sasa hivi Dar es Salaam. Kuonyesha tu mjengo wangu nasema yeah, nalipa kodi ndefu.
Bana mpaka mjengo tayari eh?
Ya no, sijajenga lakini nalipa kodi. Kwa hiyo ukija kuangalia kwamba naishi maisha fulani ambayo yani hata hivi vya Bongo Flava haviishi.
Oh yeah.
Kwa hiyo na I feel proud na hip hop always. Na hata kina ukiangalia hata duniani.
Yeah.
Hata duniani, hata hapa tu kibongo bongo I mean. Wasanii ambao wako kwenye zile top na wana pesa nyingi ni wa hip hop.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hip hop inalipa, ndio maana wakina Young Lunya wanafanya, kina Country miaka yote wanafanya na wana mafanikio makubwa sana. Ila sasa sisi sio watu wa kuongeza numbers.
Okay. Alright. Kwani nikikwambia msanii wa bongo ambaye unahisi anaweza akawa na pesa nyingi, yani za uhalali kabisa, anaweza akawa nani?
Ambaye anaweza kuwa na pesa nyingi za uhalali msanii.
Yeah.
Labda Lucifer. Kwa sababu ukiongelea mfuko unajua watu wana madili mengi afu hapa town.
Oh yeah.
Yeah, watu noma. Kwa hata mimi pia, mimi na njia zangu pia ambazo ni nje pia ya muziki.
Okay.
Ya, kwa afu kiangalia sasa hivi watu wana boost sana ma views manini, kwa hiyo huwezi jua maisha ya mtu personal, lakini mimi naweza kusema labda Lucifer tu.
Okay. Lakini mtu mwenye pesa nyingi kwa vyovyote vile atakuwa ni msanii wa Bongo Flava.
Kwa Bongo Flava umejuaje?
Si tunaona Diamond ana radio.
Sasa hizo ni show off. Mi show off kila mtu anaweza akatengeneza au sababu akitokea mimi tajiri yenyewe akinipa mauma kila kitu mtasema mimi ndo nina pesa.
So inaweza ikawa kumbe bana eh.
Kwa hiyo hizo ni vitu vinatengenezwa.
Kwa kumbe inaweza ikawa zeshin.
Watu wako low key na wana maisha mazuri sana na ni wasanii, kwa hiyo sio kina AY, mbona hawajaamua kushow off?
Yeah.
AY yo man, noma noma noma. Kuna watu wana pesa lakini hawajaamua, wako chini tu yeah.
Okay. Yeah. All right. Bana, mimi napenda sana unavyojiamini, napenda sana confidence yako by the way. Congratulations for that.
Thank you.
Kuna kipindi nilikuwa napita kwenye page yako nikaona Black Market. It was Kenya, I think.
Yeah.
Wewe ni Mtanzania au ni Mkenya?
Mimi hapa mi ni naweza nikasema ni hapa duniani tunazunguka.
Kila mahali nipo.
Yeah.
Yeah, mimi ni wa kila mahali.
Okay.
Yeah, ila nimezaliwa Tanzania.
Umezaliwa Tanzania.
Kabisa, Arusha.
Wazazi wako wote wawili ni Wabongo?
Yeah.
Alright.
Lakini Kenya nimeishi sana. Kwa hiyo wengi wanajua mimi Mkenya lakini mimi sio Mkenya.
Okay. Alright. Kuna tofauti gani kati ya soko la hip hop hapa na Kenya? Kwa sababu umeishi pia.
Kenya kuna pesa, Kenya muziki kuna pesa sana.
Yeah.
Yeah, tofauti na huku watu wanataka waone show off, sijui manini, mambo mengi, lakini Kenya wanataka chochote. Mradi tu akili zao zivurugwe basi.
Nice.
Kwa hiyo kule Kenya mimi na prefer sana.
Oh yeah.
Yeah.
Apart from you, nani ambaye unamuona ni mkali sasa kwenye hao ma female rappers hapa Bongo? Ambaye kidogo
Kidogo kitotototo ambacho kinakuja kuja naona kimezaliwa kinoma.
Yeah.
Hakuna. Labda tu mimi mwenyewe. Wengi mimi naona ni same tu nasikia. Yaani wengi wakali.
Yeah.
Unajua mimi nasikiliza mtu yote, mimi siangaliagi huyu na huyu. Muziki tu unaotoka unaiti unanibamba mimi nasikiliza. Kwa hiyo hakuna ambaye nasema tu anamzidi mwenzake chana. Wote watu same, tofauti tu sauti na majina.
Yeah. So tunaweka kwenye kundi moja hao kina Frida, Katana.
Ya au weweke sijui Rosa Ree, Frida Amani. Au mimi kuwashindanisha mimi napiga kura, nitavote. Lakini ukiniweka huko utakuwa umenivunjia heshima.
Bana.
Yeah, mimi niweke kwenye kundi langu ndugu.
Okay, kati ya Frida Amani na Rosa Ree nani mkali?
Kati ya Frida Amani na Rosa Ree tukiongelea kwenye engo sapo mimi naona wote wakali kwa kweli.
Oh yeah. Ukali unazidiana.
Ya, kama ni 100% mimi nasema 50-50 kwa sababu Rosa Ree ni mkali kwenye flow, Frida Amani mkali kwenye uandishi.
Yeah.
Rosa Ree mkali, kwa hiyo mimi naona wote wako 50-50. Nakubali.
Okay, mimi sijui kwa nini na wiwa kusema kwamba nikishika simu yako nahisi kutakuwa kuna DM umemtumia Rosa Ree. Ushawahi kumDM?
Sio kumdie mtu. Tunachat, tuko tunachat sana.
Oh yeah.
Yeah, so
So anaweza kawa siku naweza nikapiga naye story hapa akaniambia, "Ah, mdogo wangu labda anajitafuta tu."
mi nijitafute mara ngapi? Najitafute mimi ni huyu hapa nishajipata.
Oh yeah.
Nitafute nini tena?
Okay.
Yeah. I'm don't looking, mimi siangalii eti sijui views wala likes, no. Kwa sababu mimi nimeanza kutrend kwenye madakika 10 ya mangamizi.
Yeah, I saw you there.
Na nikaacha nikaenda shule, watu wananiita nyewe rudi bana kwenye muziki.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikasema mimi namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofika. So watu watasema wanachosema, wengi wanajua I'm looking for the clouds. I don't look for the clouds, man.
Yeah.
Ndio kwanza clouds mimi ningefanya, kuna vitu ambavyo ningevifanya. Kwa sababu hata ukiangalia diss track kuna mtu alikuwa anataka kuiposti mkubwa sana, ila sababu mimi siangalii cloud.
Yeah. Yeah. Kwambia chill.
Mimi nimefanya hiyo kwa sababu ya roho yangu imeridhika.
Yeah.
Ila mimi washabiki zangu mimi nawapa kazi.
All right.
Sasa kazi official, apart from mama diss track zinakuja, yeah.
Bana. By the way, I like your confidence, lakini pia napenda the way unajiweka. You have that star look, unajua eh? Congratulations for that, mzee. Unajipimp sana.
I'm already, yeah, thank you so much.
Nimeona you have a new tattoo kwa sababu jana nimeona status yako haikuwepo hiyo. You got a new tattoo, man.
Yeah, sure. Sure.
Umeandikaje?
Hapa nimeandika everything happens for a reason, whether it's good or bad.
Yeah.
Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa chochote ambacho kinakuja kwenye maisha yako. You never know, sio unajumlisha.
Oh yeah.
Kwa hiyo mtu yoyote anakuja kwenye maisha yako mpokee, huwezi jua, au chochote kinachokuja kipokee na ushukuru tu.
Okay.
Yeah.
Unajua kuna watu fulani wanakaa hivi wanaweza kuwa wanakuangalia sema hivi mtoto atakuwa ana wazazi. Yeah, man, yani the way lifestyle yako ilivyo na nini.
Yeah, sure. Yeah.
Washu wako wanasemaje kuhusiana na hicho ambacho unafanya?
Unajua mzazi wote wa Kiafrika ukishampa pesa ongei.
Kumbe.
Yeah, ukishampa pesa ongei. Kwa hiyo zamani ilikuwa ni ngumu. Unafanya hichi kitu mbona tukuelewi, unaomba hela nyumbani, lakini sasa hivi ukiangalia yani akisema hey, tititi M-Pesa tuko pesa, kwa hiyo wanatulia.
Yeah. Okay. All right. Kibongobongo nafikiri nini kinamlipa sana msanii kati ya hizo digital platform ama shows?
Kwa upande wangu mimi nasema digital platform, kwa sababu digital platform sasa hivi ni dunia.
Yeah.
Dunia nzima ukiangalia kina nani huyu sijui Combat.
Yeah.
Mtu anatoa tu freestyle ameshaondoka. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ukitoka kwenye hizi nini digital platforms ndio unaingia sasa kwenye mashows.
Bana.
Kwa hiyo digital platforms zinaingiza pesa nyingi. Hata mimi nikwambia mimi apart from sijui ma YouTube wapi, mi TikTok DM tu zangu tu zinanitoshaga kuishi.
Yeah. Bana.
Yeah, watu wanakuja ni.
Noma sana.
Yeah.
Yes, bana tuangushike kidogo kwa my brother hapa. Brother, umeniambia unafanya game eh?
Yeah.
Yes.
Unafanya game ya kuimba au ya rap?
Yeah, rap, hip hop.
Unajua kati nakusikia nilikuwa nakusikia kama una sound kama Jocelyn hivi, unajua nilikuwa nasema huyu mchizi atakuwa anaimba unajua.
Unyamwezi mwingi tu, si unajua.
Yeah man, yeah man. Okay, wewe na Black Queen ni kundi au ni washikaji tu mmekutana mkaamua kufanya harakati zenu twenzetu mjini?
Yeah, si ni washikaji tumekutana, tunafanya harakati pia na collab naye inakuja mjini, bonge fulani la ngoma hivi.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo Tupo kwenye tamaduni yetu ya hip hop, still represent our culture, man.
Yeah. Okay.
Yeah.
Nataka nikuulize hili swali ambalo nimemuuliza Black Queen hapa. Kwenye hip hop, msanii wa hip hop, I mean kwenye shows, msanii wa hip hop anakuwaga ndo noma ujue. Yaani yule hata ukimweka afunge show inakuwaga hatari, balaa lake yani sio poa yani. Nafikiri unaelewa.
Yeah, it's true. Yeah.
Lakini when it comes to mauzo, when it comes to hizo shows kuzipata nyingi inakuwaga kidogo zeshe yani.
Yeah.
Yeah. Kwa nini unafikiri hiyo?
No, unajua kwanza hip hop ni tamaduni.
Oh yeah.
Hip hop hatujaface sana kwanza kuangalia kwenye pesa, tunaangalia tamaduni au we spread ya tamaduni au spread ya culture.
Yeah.
Tueneza vipi tamaduni yetu watu wakaweza kuielewa, tukaweza kuwafundisha skills zetu.
Yeah.
Umeshaona? Sasa tukishalielewa hilo kwenye masuala ambayo unaongelea wewe kuhusu pesa yanakuja.
Sure.
Na pesa watu wanazo, ila wana hip hop wapendi show off.
Oh yeah. Okay.
Umeshaona eh?
Ah yeah.
Tofauti na Bongo Flava wanaongelea, wana hip hop wana chill, wanafanya mambo yao. Kama watu wangekuwa na pesa magoma angekuwa endi mjini bra.
Bana, for real. For sure. Siku hizi kumekuwa kuna transformation fulani hivi. Mimi kwangu sikubaligi sana. Mimi kwangu naionaga kama ni ya kiwaki, right?
Ndio.
Yaani wasanii wa music ndio wamekuwa wasanii wa kuigiza. Sijui umeona hicho kitu, yani ni kushift tu, unatoka huku unaingia huku.
Yeah.
Kwako hii unaionaje waga?
No, siwezi kupinga sana kutokana na they are showing their talent, wanaonyesha vipaji vyao.
Yeah.
Siwezi kuwakatalia, inaweza mtu akawa na vipaji zaidi ya viwili, multipurpose.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo siwezi kuwakazia sana, lakini still inabidi sometime una stick kwenye kitu kimoja kutokana na mshika mawili moja mponyoka.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukahangaika sana kwenye kuigiza ukasahau mambo ya kwenda kufanya vocal na kufanya track.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi unaangalia, mi kama naweza nikafanya hichi, nikafanya hichi. Hata ukiangalia Wanyamwezini wengi walioacha mziki wakaingia kwenye movie. Hauwezi ukafanya huku mziki huku movie, unakuwa unachanganya wake wawili ndani ya wakati mmoja. Kwa hiyo unakuwa kuna sehemu lazima utaluzi tu.
Oh yeah. We kwa upande wako nafikiri kuna msanii gani ambaye ni mkubwa wa hip hop unafikiri ukubwa wake ni kwa sababu anabebwa tu, yani hastahili kuwa hapo, yani hiyo nafasi inaigeza kuwa yako kabisa?
Yeah. Wapo wengi. Wapo wengi.
Nani? Mimi nataka umtajie hapa. Si unajua hip hop iko real. Tumenyoosha.
Yeah, da, wapo wengi yani. Wa kwanza kizazi hichi new generation au hadi kizazi kilichopita.
Chochote tu kilichopita.
Mfano kama Young Lunya, mimi naona anabebwa tu.
Hivi kwa nini mnamdisi sana mshikaji wa watu?
Hamna.
Unajua kila mtu this time around.
No. Wewe sijamtaja Country Boy, sijamtaja Conboi.
Kwa nafikiri Young Lunya bado uwezo wake ni mdogo sana.
Bado.
All right?
Bado sema yupo na watu fulani ambao wapo kwenye system, kwa hiyo wanatambalia na ule upepo, wakina Petmani nani.
Oh yeah.
Ila bado yani ana sifa ya kuiwakilisha Kiwalani kama kuna watu wakina Pima Wenge.
Kwa yeah.
Umeshaona bwana?
Okay.
Yeah, that's right man.
Okay. Bana Young Lunya, so sorry brother. Yani Young Lunya amekuwa kama ndo bridge ya kila msanii wa hip hop ambaye anakuja. I don't know why, lakini imekuwa hivyo. Black Queen. Swali nimemuuliza brother hapa kuhusiana na hiyo kuswitch kuhamia kwenye bongo movie, yani imekuwa noma.
Yeah.
Unajua this time kuna mtu anaweza akawa tu na movie yake akaona huyu Black Queen anaweza akawa anakaa hapa, hii cast inaweza ikawa inamfaa, ikawekwa mkwanja mezani, tunafanya movie.
Yeah. Yeah. Movie tunafanya, lakini mimi lazima nikupe makavu. Acha tamaa jomba. Wape watu nafasi.
Oh yeah.
Wape watu nafasi. Mimi niko kwenye muziki, ni support kwenye ngoma muziki. Acha tamaa.
Okay.
Watu wako mtaani wanaigiza ambao wamezaliwa na hivyo vitu. Mimi sijazaliwa na hicho kitu.
Oh yeah.
Mimi nimezaliwa najua ku rap. Ni support kwenye upengo wangu.
Yeah.
Lakini sasa kuna watu, sasa kwa sababu ukinipa mimi, kuna mtu kama mimi yuko mtaani.
For sure.
Wewe unashindwa kumsupport, acha tamaa bana. Yeah.
Kwa watu wa hivyo waache tamaa.
Acha tamaa, hizo ni tamaa, uroho wa pesa.
Okay. Ni rapa gani wa kiume ambaye unapenda style yake?
Hakuna. Mimi nasikizaga mtu yoyote tu.
Hakuna. Wewe uko nega tu.
Ah, no, no, no. Yaani unajua mimi kuna viwango navitakaga kuvisikia. Kwa muda mwingi mimi labda Country Wizzy.
Ah, yeah.
Kwa kizazi hichi.
Okay.
Kizazi cha zamani wote wanoma. Lakini kizazi hichi kipya kipya hichi.
Kwa hiyo kizazi cha zamani kina Dudu Baya nini wale watu wakali wale.
Wale watu achana nao.
Hivi kumbe?
Wale watu ni noma sana. Lakini kwa kizazi hichi, mimi nampa Country Wizzy huyo at least.
Ah, yeah. Yeah. Wakina Moni hivi.
Ah, no, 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 country, country, country.
Moni hamna kitu yani.
So hamna kitu lakini country kwa upande wangu. Sasa mimi kuna vitu naviangaliaga naviona country ni international.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kuna mwanangu anaitwa Mkomo hapa, alikuwa nimekaa naye wakati naandaa interview yako hapa. Tulikuwa tunasikiliza sikiliza baadhi ya mawe yako. Akasema mbona kama namsikia Chemical humu. Ushawahi kuambiwa kwamba una rap kama Chemical?
Sio mara moja.
Oh yeah.
Mimi kukompewa nishazoea na kila msanii. Kwa sababu gani? Hiyo inakuwa kutokana kwamba mimi ni huyu lakini naonekana kama Chemical, kama kwa hiyo hivi kwamba mimi ukiwachanganya wale wote ndo mimi.
Oh yeah.
Yeah, so I feel proud. Yeah.
Kwa kichanganywa wale ule mchanganyiko ndo unapatikana Black Queen huyo hapo.
Yeah, yani chukua female rapper wale top sawa, sijui nini, chukua top wote female rappers.
Yeah.
Ukiwachanganya ukimix vizuri afu tafuta na Wakenya kidogo maana weka hapo sana wanipata mimi.
Yeah. Kuna manzi mmoja wa Kenya alikuwaga kwa Khaligraph. Namkubali sana yule. Alikuwa anaitwa nani yule? Alikuwa zile project za Khaligraph anafanya na wasanii wake, ni mbaya sana yule. Kuna siku moja nilikuwa nakusikia kwenye interview unajifananisha na unasema uwezo wako ni kama labda Cardi B au labda Nicki Minaj. Ilikuwa prank ile.
Sio uongo.
Ulikuwa unatuzuga ile.
Sio uongo, ni vile unajua watu wengi walichukulia wanacheka, lakini ni kwa sababu wengi wanaona nimezaliwa Tanzania.
Yeah.
Lakini mimi nita prove. Unajua mimi niseme kama kibibilia mimi ningekuwa ndo masihi kwenye female rappers.
Bana.
Yeah, kwa hiyo mimi yani mimi kutaka kunishindanisha na wale, mimi nitanyosha mikono na nitakubali. Lakini usije kunishindanisha na akina sijui nani hawa ambao siwaelewi, mimi nitakuzingua vibaya sana.
Okay.
Kwa sababu utakuwa unanishushia heshima. Sikiliza basi track basi sawa. Wengi wanalalamika, oh, wewe nani, wewe nani, sawa, sikiliza track basi.
Okay.
Sikiliza track nzuri. Lakini mimi ukinicompare na ambao mimi siwaelewi, yani nitakuzingua.
All right. Okay. Umeniambia straight out Chuga, umetokea town eh?
A town. Yeah.
Yeah, kuna bidada mmoja ana balaa sana pale anaitwa Deepa Rato.
Sasa Diparato anaimba nini?
Unamsikiliza?
Unajua vitu vingine bana.
Eh?
Sasa Diparato anaimba nini?
Hivi Deepa Rato sio mnoma kabisa
Sasa mnoma gani?
bwana.
Sasa shida sio maana ana unoma gani?
Kitu gani ambacho ukikubali kwa Deepa?
Dipa ni Mnyamwezi, anajua kuvaa, anajua.
Ambacho haukikubali kwenye game yake?
Yeah, anaanza na mazuri kwanza.
Ah, yeah?
Anajua muziki unataka nini, msanii aweje, lakini kwenye muziki hajui chochote.
Bwana.
Yaani yule at least kina Rosa Ree nitasema, lakini Dipa hamna kitu. Ni tu mkweli, yaani yule hamna kitu, bure.
Hamna kitu kabisa. Okay.
Yeah.
All right. Wanasema mpaka mtu unaingia studio unamwandikia diss track, ina maana huyo mtu yuko sana kwenye akili yako.
Ni kwamba ile diss tracks kuandika ni freestyle.
All freestyle.
Yeah.
For real.
Na mimi siwezi waza mtu kama yule. Sasa mimi namwaza yule kwa kipi? Eti nimeweka kwenye akili yangu eti, yo, you serious? Mimi nimwaze goddess. Kwa uwezo gani? Kwa uwezo gani?
Hebu tupe kidogo kile ambacho ulikifanya kile, lakini matusi ni prohibited. That's it.
Okay, kwangu mambo yananyoka ila kwako yanapinda. Unaweka heshima baba kwa kutununulia mirinda. Unalala uchi jela, wewe utapoteza marinda. Nukute hapo nyapara ni Amosi Kadinda. Toka nakuwa kuna ngoma yako kuni challenge ila nakukubali kwa sababu uko na talent. Saluti sana kwa wote wanaokusupport. Ngoma nilifuta ila Khaligraph kaipost.
Noma.
Yeah.
Noma sana bana, au sio? Kwa nini baadhi ya wasanii wengi wa hip hop wamekuwa wakijiweka kiume yani? Wacheza mpira wa kike, bro, nafikiri unakutana nayo sana hiyo eh?
Yeah.
Ukiangalia wacheza mpira wa kike wanajiweka kiume, yani kitomboi.
Yeah.
Ukishakuwa mwana hip hop, kibongo bongo, kasoro Frida, mimi yani I got respect for Frida kwa sababu Frida yani yuko yeye, yani ni piskali, yani yuko vile ambavyo yupo.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Yeah, kwa nini hiyo inatokeaga kwa nini yani?
Unaniuliza in general kwa mimi kujibu mimi kama mimi.
In general na wewe kama wewe.
Mimi kwa wao sijui. Najua kivyangu. Kikwao utauliza. Mimi kivyangu mimi na sababu zangu. Alafu mimi ni mke wa mtu.
Noma.
Yeah, na date na Roho Mtakatifu, kwa hiyo wao wengine mimi sijui. So, sababu sina mtu wa kumtega, sasa namtega nani?
Oh yeah?
Nipewe kumtega nani? Kwa hiyo mimi najistiri na date na Roho Mtakatifu, nacheza kiroho, sina shida. Oh, ngoja niendelee kutegana huko.
No, eh? Kabla hujampata Roho Mtakatifu, je, kuwa kwenye mahusiano?
Mimi kwanza nakuwa na date, yeah, mpaka leo.
Ni Roho Mtakatifu. Oh yeah. So hapo ulipo uko mpya yani.
Kiroho. Mimi kila siku nazaliwa upya.
Bana. Da, noma sana.
Yeah.
Brother, tuendelee na stories zetu pia. Nafikiri kuna msanii ambaye lazima unamwangalia unasema huyu akijaa nikifanya naye collab ili litaondoka hili.
Ndiyo kabisa kabisa.
Huyo msanii ni nani? Hebu tuambie leo.
Da bwana Chuma King Kong.
Chidi Benz.
Bwana se Chuma, si unajua bwana Chidi Benz, Chidi Benz yani.
Yeah. Hebu mwambie Chuma.
Da Chuma, what's up brother? Ra Familia, Ilala.
Yeah.
One time for you my man. When I got you tumekill yani.
Au sio? Kitu gani unakipenda kwa Chidi Benz?
Da ana vocal, ana vibe, afu anachangamsha track.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Fanya kidogo watu waone uwezo wako bana. Wakubless. Inaweza ikawa ndo njia yako hii tukaondoka zetu.
Au sio eh?
Yeah.
Unyamwezi mwingi kama nimetoka biza, Mayang Katarin kwa life la kuigiza, 77 navovuka boda chima keke na chafua visa, Blaze ndo mimi malume unauliza, bla bla kwa hizo bla bla, pande zetu wezi kuwa king, mtaa kwa mtaa bado ukata, kila mtu bize na shiling, papa unakaa abla za kaka hapa venga vingi, blandi juu ya blandi na simu ina ring, alafu hata siringi sivimbi, porini mnyama simba siwindwi, flow do flow ot amegot easy flow, shiki mbio ndefu unikuti ntasikika street hata kama mkini mute.
Yeah. Bwana, hapo Brezjoh kama ambavyo umemsikia, and of course amespiti madini yake. Wewe utarate hapo chini kwenye comment section kwamba unampa ngapi, au sio bana? Black Queen, kitu gani cha mwisho cha kutuhadithia leo?
Mimi nawahadisia bana, mimi sinaga story. Kazi mpya tu zinakuja nyingi.
Oh yeah.
Yeah. Kingine wajue kwamba I'm the goddess of new generation.
Yeah.
Sina mengi mimi. Mimi sinaga mengi.
Unajua this time watu wamekuwa macomedian wanagombania mpaka majina na nini. Alafu hilo jina kama kalisajili, unajua unaweza ukamlipa hela nyingi sana. Ushawahi kufikiria hiyo au wanasheria wako wako vizuri?
Kivipi?
Goddess jina lake hilo. Kama kalisajili, yeah, kwa mfano
Kalisajili, si ndio? Kwani mimi nalitumia sijajimilikisha?
kwa hiyo kwa mfano yeye akijiita Black Queen Fresh.
Sasa ndo tunavyozidi kuprove ucrazy wake.
Au sio?
Yeah.
Oh yeah. Unafikiri unamweza kwenye mic tu au hata ikitokea pambano limewekwa nini zirushwe ngumi nini fresh?
Siwezi fanya ujinga, nitajishusha tu bure.
Au sio?
Kumbe nitajizalilisha.
Oh yeah. Bana, thank you for your time. Mimi nafurahi sana mmekuja wanangu. Hope tumeenjoy au kuna kitu nimeacha?
Ama kitu umeacha.
Au sio?
Umemaliza brother.
Au sio? Bana, akaunti zenu kwa watu ambao this labda ndo anakuona kwa mara ya kwanza, brother.
Brezjoh, Brezjoh MC Instagram.
Brezjoh ya B.
Official Brezjoh, BREZJOH.
Okay, official Brezjoh.
Yeah, YouTube Brezjoh MC, Facebook Brezjoh MC, my ex Brezjoh, yeah.
Okay. Black Queen.
Audiomack Brezjoh.
Okay. Bana, hayo yote aliyosema mimi ni Black Queen, hadi Wi-Fi, hadi Bluetooth, kila mahali.
Oh yeah, unaweza ku freestyle?
Mimi? Yeah.
Can you do some about Lokoma?
Okay, Lokoma Radio, usikae mbali ndugu yangu, tega sikio. Madini yote utayapata hapa hapa. Unaenda wapi wewe? Acha kutapa tapa.
Yeah.
Info zote za burudani zinadondoka. Ukienda kwa wengine kudadeki wanaongopa.
Yeah.
Habari zao mbaya mi waga zinanichosha, lakini nikiwaga Lokoma, naokoka.
Noma. Noma sana, noma sana, noma sana. Bana, shout out to yourself guys. That's you. Eh? Hope
Yes, salute, salute.
Yeah.
tumeenjoy.
Sana.
Yeah.
Yes, bana, magari used pale maeneo ya Magomeni Mwembe Chai, and of course kwa wewe ambaye unataka gari, and of course na najua unaweza au unataka uchukue mpya mwanangu.
Yeah, mi mwakani nachukua gari.
Unavuta mpya au sio?
Yeah.
Bana, kama unahitaji kununua gari basi magari used Magomeni wapo kwa ajili yako wapo kwa ajili ya kuweza kukupa gari zuri ambazo zipo kwenye ubora na gharama nafuu kabisa. Na of course ni kuliko sehemu yoyote nyingine. La magari used Magomeni wanapatikana Magomeni Mwembe Chai karibu na Migo Bar. Kwa mawasiliano zaidi unawacheki kwa 0712522020, 0766794444 na kuwa mpango mzima. Until next time, usiache kulike, share pamoja na kusubscribe Lokoma TV, lakini pia angushikia comment yako hapo chini. Day 1, day uno tutapita nayo.